Hapa mkononi niko na sweet thing, niko na hivi. Hii ni nini? Ni mikate, sio mikate, ni keki. Hapa niko na pipi, sio pipi jojo, hamna, hizi ni pipi. Hapa niko na mikate, pipi zile zingine nomo kuchukua, uchukua hizi peke yake. Alafu hapa niko na pombe ya kienyeji. Unajua nini nafanya? Kila mtu ana tofauti ya maisha yake anavyoishi. Mimi binafsi nikiona kuna mambo nahitaji yaende yakafanyike kwenye maisha yangu au yamefanyika, naenda kutoa shukurani, huwa nachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, lakini mara nyingi huwa naenda kwenye ziwa letu la nyumbani kwetu, Ziwa Nyasa, na kwenda kuofa vitu vitamu kama hivi. Hizi pipi zimejaa hapa chini na hivi muda mwingine naweza nikatumia ndizi, nikatumia tikiti, nikatumia chungwa. Kwa nini? Kwa sababu mimi naamini kwenye haya maji kuna ancestors, kuna mababu zetu, kuna mizimu. Na mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nina imani kali kuhusiana na ancestors, kwa sababu ninaamini ancestors wanatutizama, wanatuona na wanaishi ndani yetu. Kwa hiyo ninapotaka kuomba jambo lifanyike kwenye maisha yangu au kushukuru kwa kile ambacho kimefanyika kwenye maisha yangu au kuomba baraka, huwa kwa wiki nzima naweza nikawa nafanya kazi ya kuchukua boti, naenda katikati ya maji, nafanya ibada zangu ili mambo yafunguke, yafanyaje. Unaweza ukakuta wewe hapo unasumbuliwa labda na mapenzi, unasumbuliwa labda na chochote, mahusiano, kipato, chochote kile. Imani yangu mimi na wale wanaoamini katika mizimu, mimi naamini katika mizimu 100%. Naamini katika mizimu kwa sababu huwa nina uwezo wa kuongea nayo na ikanisikiliza. Watu wengi wamekuwa wakiona maisha yangu yanaonekana yako smooth, yako vizuri na pesa na nini, kwa sababu ninaheshimu mizimu kuliko kitu chochote. Sasa leo nimekuja na pombe, nimekuja na njiwa, nimekuja na pipi, sio pipi jojo, nimekuja na pipi hizi hapa. Hizi ni kwa ajili ya kuofa, kwa ajili ya baraka kwenye maisha yangu. Lakini hapa niko na njiwa kama sita. Hizi njiwa siziui, lakini ninachokifanya, watu walikamata ili waziuze wapate pesa, lakini mimi nazichukua. Mfano hii ni njiwa, naiachia na naomba Mwenyezi Mungu na mizimu kwamba kama vile ambavyo naenda kuiachia hii njiwa Ndivyo ambavyo ikawe na uhuru, ndivyo maisha yangu yawe huru na niwe na amani na afya njema. Mimi sipo kwa ajili ya kuzuru watu, kuua watu, wala kuwatoa watu kafara, sijui nini, imani hizo za kishirikina. Lakini imani yangu mimi ni katika kuwapa sadaka wazee, mizimu na kumwomba Mwenyezi Mungu anibariki. Kwa hiyo unapo wachukua wanyama au ndege ambao walishikwa na watu kwa ajili ya pesa, wewe ukawaachia ili wawe huru na ukamwomba Mwenyezi Mungu akubariki kama ambavyo wewe umewaachia njia wake, basi maisha yako yanaenda kufunguka na ukawapa sadaka ya kitu chochote kidogo. Mimi namruhusu huyu njiwa, lakini naona ana hofu, hataki kuondoka. Sijui ana shida gani, sijui anataka abaki na mimi, I don't know. Lakini namchukua mwingine hapa. Huyu ndo kazubaa, naogopa giza. Wewe umetafuta, umeona mwanga ule kule? Tafuta mwanga. Kwa hiyo huwa nafanya hivi sio kwa sababu nina pesa sana. Kila mtu na imani yake, kama ambavyo wewe Mkristo, wewe Muislamu, wewe nani. Mimi imani yangu ninaamini katika hiki ninachokifanya, na imani yangu haijawahi kunigeuka, kwa sababu mimi huwa ninajua nini nifanye ili nifanikiwe. Mfano, nikitaka ninunue gari, ninajua natakiwa nifanye kazi kwa bidii, lakini ukiachana kufanya kazi nifanye nini? Aidha nichinje ng'ombe au nichinje ngamia, nichinje mbuzi. Kila mtu na imani yake. Kwa hiyo mimi imani yangu ndiyo hiyo, na simlazimishi mtu aamini katika kile ninachokiamini, na simlazimishi mtu afanye kama ninavyofanya mimi kwamba ni lazima. Hapana, kila mtu ana maamuzi yake binafsi. Kwa hiyo kile ambacho wewe unakiamua ndicho kinachoenda kuwa kwenye maisha yako. Basi mtoto mmemaliza? Mpe hiyo sahani aende akamalizie. Kamalizie sahani yako hiyo.